Kwa nini unanikataza?
Usiniguse.
Kwa nini sikugusa Dizo?
Hata kama ukinigusa, huwezi kunigusa.
Kwa nini? Dizo, mimi nakupenda. Dizo, uko wapi?
Mi nipo. Kila siku nipo na wewe.
Dizo, mimi siwezi kuishi peke yangu.
Love. Najua unaumia kiasi gani, lakini usijali, mimi nakupenda. Love, mpenzi wangu, usije ukanisaliti.
Dizo, mimi nitajiua kwa ajili yako. Dizo, na unajua fika mimi nimetafutiwa mchumba wa kuolewa. Mimi simtaki, nakupenda Dizo.
Ndio maana nimekuja. Usije ukanichiti hata kidogo.
Dizo, rudi unioe basi. Dizo, Dizo, usiniache peke yangu. Dizo, mimi nakupenda Dizo. Dizo!
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna mambo nataka tuzungumze mimi na wewe.
Jambo gani?
Mdogo wangu, kama unakumbuka, kuna kipindi fulani nilikwambia tuliza moyo, ondoa mawazo, utapata mwanaume wa kuweza kuoa. Sasa kuna kijana mmoja nahitaji akuoe.
Kuna siku ambayo nilikwambia mimi nahitaji mtu wa kunioa, au natafuta mtu anioe.
Nisikilize mimi kakako, sawa? Kwanza tuliza panic, acha kupanic.
Oyo mapenzi bila kuelewa inawezekana, inawezekana. Ah, haiwezekani hiyo bubu. Alafu tukija kwenye mapenzi bila kuchiti inawezekana. Hiyo inaweza ikawezekana automatically kama mkeo tu sio mkali. Basi haiwezekani. Utaniponda, nishakushtukia bubu. Kuchiti haiwezekani.
Hebu kwanza acha makelele. Huku umenileta kwenye minazi huku ndo nini?
Minazi, unataka nikupeleke kwenye mpapai? Haya, mume wako sina hela ya kukupeleka sijui wapi. Nikupeleke kwenye mpapai au nikupeleke kwenye michungwa bubu?
Shauri yako. Kwanza naomba uniwie radhi kwa kukatishia shughuli zako. Jana yale mafumbo yako ulikuwa umeniambia, kwa kweli yaliniumiza sana kichwa na nilikuwa sijaelewa hata kidogo, na kama kuna kosa nimekufanyia, naomba unisamehe, kwa sababu ulichokiongea jana sikuelewa hata kidogo. Na pia kama unahitaji nikae nyumbani kwako ungeniambia.
Unapaswa kutambua kitu kimoja na ukiweke kwenye akili yako. Laiti kama mimi ningekuwa sihitaji wewe ukae nyumbani kwangu, ningekupinga toka siku ya kwanza ambayo mdogo wangu alinipa taarifa za wewe kuja nyumbani kwangu. Ukiona mpaka sasa hivi naishi nyumbani kwangu, ujue sina shida na wewe kwenye swala la kuishi nyumbani kwangu. Na kwenye swala la kunikosea, mimi hujanikosea, lakini inawezekana kuna mtu ulimkosea, japokuwa yeye hajui kama umemkosea.
Kuna kijana mmoja yupo vizuri tu, anahitaji kuoa.
Kaka, kumbuka mimi na mpenzi wangu ni Dizo.
Kwa hiyo sasa wewe mdogo wangu utabaki hivi hivi kila siku lini nani ukiwa na mawazo?
Kaka, mimi na mpenzi wangu, mimi na mtu wangu.
Naona sasa mdogo wangu hapo umeshaanza kuchanganyikiwa. Umeshaanza kuchanganyikiwa.
Kaka, unavuka mipaka, unavuka mipaka, hauniheshimu sasa siku hizi.
Mdogo wangu, hebu nielewe.
Kaka, kama huna maongezi ya kuongea na mimi, naomba tu utafute safari uende. Nimemaliza.
Kwa hiyo mdogo wangu ndio umenidharau, si ndio?
Sihitaji bwana.
Unanidharau mimi kakako.
Umenileta huku kwenye minazi niangukiwe na vidaka nife bure au nipendi?
Ah, kudadeki. Kwani out ni wapi? Out ni ndani bubu. Out si nje, hapa ndani hapa. Wewe mwanamke sikia. Ah, wanawake mnakaga shukrani kudadeki. Mwanamke gani bubu? Wewe sikia. Kama unaona mimi hapa siwezi kukutoa. Kuna wanawake wenzio huko nje wanatamani hata niwatoe hata kwenye ubanda tu nikanywe na mitungi na bado nafasi hiyo hawana. Mimi nikutoa sehemu ya starehe, sehemu ya upepo mzuri bubu, unanichukulia mimi sio mlevi sana. Nimeacha mshikaji wangu ubandani pale anaitwa Ngongilo.
anapiga mitungi. Nimemwacha mwanangu Zinduna pale anabonga la mtako. Mama mtu.
Halo.
Sasa kwa nini uniambia binadamu?
Tambua kitu kimoja. Msanii anaweza kaimba nyimbo akasikiliza watu wengi sana, lakini sio watu wote ambao wataelewa ule wimbo wa msanii. Sio kila mtu ataelewa dhamira ya msanii aliyomaanisha kwenye wimbo wake. Kwa hiyo unachopaswa kutambua ni kwamba fikiria, ukiona umesikiliza wimbo na haujauelewa, tambua kuwa haujaimbiwa wewe.
Ayo kanyaga waya, sio mchumba. Ni muuza ubanda.
Jichanganye.
Mwanangu sana nimemwacha ubanda, nimekuja hapa, nimekuja kuonyesha mapenzi yako hivyo hivyo na kuona shukrani au sio? Au shukrani ya punda mateke au sio? Wewe mbwa.
Basi mume wangu, basi nimeridhika na auti yako eh.
Ah, nishike nibembeleze, naweza nikaondoka sasa hivi nikaenda kulewa.
Basi baby, mwa.
Safi. Umekata waya. Hapo umekata waya kwa maneno mengi, sikia. Mimi mpenzi wangu nakukupenda. Yaani pamoja na yote mimi nakukubali sana. Hata nikikusaliti na siwezi
Kwani mume wangu wewe unaweza kunichiti?
kukuchiti. Inategemea na sasa hivi kwa mfano unakuta Simba wanacheza kwenye uwanja wao pale Karume wapi sijui wapi Taifa pale wanacheza na Yanga pale. Unaangalia jamaa mwenyewe kashika shingo yake kakaba hivi, unafanyaje sasa? Unaangalia utaratibu ambao huwezi kumsaliti mkeo. Kuna sheria nyingi Tanzania. Kuna watu wanachukua sheria zao, mtu anachukua sheria kuua adui yake anamuua mwenyewe na mkono mmoja, unafanyaje?
Ushaona mchumbangu eh? Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi sana huwa naviwaza. Kuna muda nawaza nikujengee hata gorofa. Mimi nijenge chini, wewe nikuwekee juu. Yaani wewe unakuwa juu, unakuwa unaishi kule juu. Ili siku tukigombana, mimi nabomoa gorofa langu la chini, la juu nabaki nalo wewe. Au unaonaje hapo? Sasa mbona ucheki cheki, ununinuni, nuninuni, upo upo.
Unajua ni mpenzi wangu,
Mpenzi wangu ndio.
mi bado kuna swala linanisumbua ujue.
Swala gani ambalo linakusumbua unashindwa kuniambia mimi?
Unajua mimi kakako bado simuelewi.
Unachukua sheria mwenyewe mkononi, anaisha. Kingine kikubwa ni kwamba ule nani anaitwa nani yule nani, Mariam mtoto wa Mama Juma ananitaka kimapenzi.
Mariamu yupi kwanza?
Kwa hiyo Mariam ako ngapi kwenye mtaa?
Yule mtoto wa Mama Juma pale bondeni?
Ah, kudadeki, narudia tena, Mariam mtoto wa Mama Juma bubu. Sasa alivyonitongoza amenitaka kimapenzi, na mimi nikaona hili swala ni la familia. Nimelileta kwako mke wangu, tulidiscuss tujue hili swala tunaliwekaje, tumkubalie au tuangalie uwezekano na kufanyaje hapo.
Kwa hiyo Mariamu huyu kakutongoza.
Ah, sasa tunakwambia mke wangu vipi, tumeleta kwenye familia tulidiscuss babu.
Kweli kakutongoza au unamsingizia mtoto wa watu?
Haya basi namsingizia kanitongoza, tumkubalie au vipi? Alafu utajua kama namsingizia.
Nani Jay?
Kakako alinitoa bado akaendelea kuniambia ile mafumbo niliyokuambia siku ile.
Kwa hiyo Jay kakutoa leo, alafu tena anakuongelea mafumbo.
Ndio.
Kwa bado hajaacha tabia yake.
Unakumbuka nishakwambia kwamba na mimi na kwetu.
Najua mchumba.
Na mara mwisho nilikwambia dadangu kaniambia nirudi nyumbani.
Najua. Sasa nikwambie kitu. Sawa, sawa Lili. Mimi nitakaa naye chini kaka, nitaongea naye, nitamwambia hayo maisha sio. Kama akigoma na mimi nitarudi huko huko unapoenda wewe. Yaani nitaenda kwa kakangu kama wewe utakavyoenda kwa dada yako. Sawa?
Tumkubalie?
Mkubalie nikuonyeshe.
Ah, sasa unionyeshe nini wewe? Jibu moja bubu, achana vitu viwili. Unikubalie nisimkubalie au nionyeshe?
We usimkubalie. Umkubalie kwani wewe hujui kama umeoa?
Nyoo. Jichanganye. Wewe unanitishia mimi bubu. Mimi nakubali afu hujui kitu yote bubu. Namalizana naye huko mavichaka. Mawapi huko sijui wapi. Ah, amenikata hilo jicho, siwezi baby.
Kweli?
Haki ya Mungu. Au amini niape tena.
Ah.
Haki ya Mungu siwezi kufanya upumbavu. Unacheka eti.
Mume wangu, nikwambie kitu.
Wewe niambie bubu, leo sina mtungi na kusikiza.
Una mtungi wakati umeelewa?
Sawa, sisi hapa kwani nakunywa mtungi hapo.
Haya. Iko hivi. Yule nani yule shemeji yako Loveness, unamjua?
Agnes.
Mm.
Agnes. Ah, Agnes, Agnes.
Yule Loveness kaka yake yule mrefu mrefu.
Nani? J, pause.
J Post. Mie yule alinitongoza pia ila sijakwambia.
Ah! Yaani bora tukafe wote. Sisi ndo wale tuzikwe wote. Tuzikwe wote, mmoja akifa kesho. Tululululululu. Ndo sisi. Haya, umefurahi hujafurahi?
Nimefurahi.
Kweli? Ah, cheka. Cheka, cheka. Ushacheka. Ah, twende. Hautaki? Ah, basi njoo.
Nakupenda.
Unanipenda kweli? Kweli kweli ya?
Nakupenda kweli.
Haya, njoo nikubebe. Ah, twende tukamwambie Jay. Wewe kaka Jay.
Kuna kweli mwanamke ibisi. Wewe kwa nini hujaniambia mpaka mimi nikuanze kukuambia? Au ulikuwa na mipango gani naye?
Sasa mume wangu si ndo nimekwambia leo, maana mimi sikutaka ugomvi.
Je, nisingekwambia?
Mume wangu.
Wewe nisikize bobu, usinipande kichwani bila ngazi bobu. Wewe sikia. Wewe mwanamke nishakushtukia. Wewe Jepozi amekutongoza lini?
Amenitongoza wiki ile iliyopita, lakini mimi sikukwambia kwa sababu nakujua mume wangu mkorofi.
Ah, poa.
Mume wangu subiri kwanza.
Toya, sina maana sina maana kukulalia hapa.
Sikiliza. Sikiliza kwanza.
Amka bobu, acha shobo.
Sikiliza.
Wewe achana mimi.
Wewe Mbembe, kaa chini kwanza tuongee.
Wewe nikukute nyumbani.
Kwanza mwenzenu mimi nina mtihani, dume gani ukiliambia kitu hata alisikii.
Fikiri, hakuna kitu kizuri katika maisha kama umakini, hasa kuwa makini kwenye kile kitu ambacho una uhakika kinakuletea manufaa kwenye maisha yako. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu alijulikana kwa jina la Henry Miller, aliwahi kusema, "If something is no longer in use, it's easy to disappear." Ikiwa na maana kitu chochote kama hakina matumizi ya muda mrefu ni rahisi sana kupotea.
Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the name of Jesus.
Chungu. Usinikimbie mdogo wangu.
Ongeza.
Hii ina maana kuwa kama umakini hautotumika kwenye kazi zetu, umakini hautotumika kwenye maisha yetu, ni rahisi sana kupoteza vizuri tulivyo navyo. Kuwa makini sana usije ukaniletea tena mtu kama Jay. Na kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu, wakati huu uliofika tena, Jay yeye mwenyewe ndiyo mtu wa kutolewa kafara. Ina maana umesahau taratibu zetu.
Nataka nikwambie siri ya kifo changu. Mimi sijafa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ah. Asa nani atakuwa kakua?
Nataka kujua? Nitakwambia.
Nga. Ah, shindwa pepo. Pepo mchafu. Nitakuwa Na mimi zili na limenikosa. We mwenzangu we. Naitwa na marehemu sasa hivi. Sasa nani kamuua we? Hapa silali tena. Ashanuka. Na sikuwazi tena.
Zombi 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 utatua. Ah!
Bembe.
Wewe tulia. Oya. Kwa hiyo mwanangu wewe hapo unajikuta handsome boy, unanyoa, unapendeza, unapiga kipara kwa ajili ya kutoka na wake za watu, au sio? Kwa hiyo ndo mzuri sana kwenye hichi kijiji, yani unatongoza tongoza wanawake za watu, au sio?
Lengo ni nini? Kwani nimetoka na mke wa nani? Au umesikia nimetoka na mke wa nani?
Lakini mimi bwana mimi nimekuita bwana. Mimi bwana kuna vitu bwana mimi sivielewi. Yaani kama mtu unamtaka mtu kwenye mapenzi, najua we manifongo nakujua, hainaga ushemeji unakulaga. Sawa, unakuja unanipanga mdogo wako bwana, mimi huyu chura ule muingiza ndani mimi nampenda namtaka. Unajua mimi nakuachia, si ndugu tusigombane. Kuliko unampa mafumbo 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 mafumbo, maana yake nini? Wewe muelezee tu ukweli. Bwana mimi mtoto watu anakaa hana amani ndo nini? Kama unamtaka sema reality, mwisho siku usije ukambaka ukampa mimba, mwisho siku ukaona kana mimi ndo mwenye mimba, kumbe mimba sio mimi, mimba kwako. Na kwa ukamu mzee.
Ah, wewe vipi bubu, unielewi kitu gani bubu, unaichukuliaje?
Kwa hiyo ni kuchambana sasa.
Ah, kwa hiyo mimi hapa nimevaa kijora bubu. Unanichukua nimevaa kijora, nimekunja mikono hivi na kuchamba na kuchambua. Basi nikuchambe, nenda kajisaidie nikuchambe basi nikuchambe.
Du.
Hivi mwanangu wewe kumtongoza mke wangu bubu? Wanawake zetu sisi kuna namna fulani tumewafunda, yani wanatuelewa kila kitu. Ukifanya chochote lazima kifike bubu. Unamtongoza mke wangu bubu? Oya.
Ndugu yangu,
Nakuchana. Wewe ukinuna ukinifukuza poa, mimi nakuchana nakwambia ukweli. Manifongo mkubwa.
Uchungu. Waswahili walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kusema kweli mimi nampenda sana shemeji yangu.
Najua kama unampenda, ndio maana unampa mafumbo. Usingempenda wala usingempa mafumbo.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni moja.
wanadamu tumeambiwa makosa. Kwanza nishatambua kosa langu. Cha kwanza naomba radhi, niwie radhi ndugu yangu, nishakosea. Si wanadamu wote tumeambiwa makosa, nishateleza. Naomba niwie radhi ndugu yangu.
Yaani unavyoongea hapo, unaongea kama malaika yani kama malaika eti naomba nisamehe. Unafanya makosa ukitegemea msamaha bubu. Wewe nisikize bubu. Mimi nakupa onyo. Tena onyo hili onyo la mdomo. Mimi mke wangu bubu hachezewi bubu. Yaani kwenye mke wangu niko tayari kufanya chochote hata kuloga bubu. Wewe unaloga unakufa.
Usifikie huko.
Sasa mimi nakupa last warning. Oya, J Pose. Ukijikuta handsome boy, sisi sura zetu ngumu lakini mapenzi na mahaba tunayo. Ndio maana kile ukifanya kwa wake zetu tunaletewa taarifa, tunapewa ukweli.
Natamani sana mfike mbali katika mahusiano yenu, na ikiwezekana muoane kabisa. Lakini kwenye maisha yako chukia sana mtu anayekupa amani wakati wa vita. Yeah. Be careful.
Sasa wewe jichanganye, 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 jichanganye. Nina crew kibao, mimi na wauni wote wanangu, wote tunakuteka.
Sikia, mbona unakuwa kama vile hunielewi ndugu yangu?
Mimi naondoka.
Au niombe msamaha vipi ili unielewe?
Wewe si unajifanya kidume, sasa wewe rudia. Wewe nimepotezea haki ya Mungu, rudia tena nije nisikie. Oya, oya. Kwa hiyo mtaa nitakuja kuchukiwa, nitachukiwa.
Yeah, kwanza
We, njoo, we. Unachungulia chungulia nyuma, unauza bangi.
Lazima nichungulie kwa sababu hizi ni siri za familia.
Ah, siri za familia, wewe familia na siri bwana, wewe mwenye siri ni binadamu tu, tena na sehemu zake.
Sasa kama siri za binadamu na binadamu ana sehemu zake za siri.
Za siri.
Sasa mkeo anazo.
Ah, kwa hiyo kwani mke wangu ni familia?
Ndio maana nilikuwa namchungulia asije kwa sababu naye sehemu za siri anazo. Na sisi tunazo za kwetu.
Ah, kwa hiyo naye pia ni siri ya familia.
Na hii pia ni siri ya familia.
Kwa hiyo familia ina siri.
Familia ina siri.
Hata siri ya familia ina mpango gani?
Maelezo yako na maneno yako yote ya busara yameenda tofauti na vitendo vyako. Ingalikuwa ni wewe ulioniahidi mimi kwamba utaongea na mdogo wako ataelewa na mimi maisha yangu yatakuwa sawa, nitapokuwa namuhitaji tutaenda katika mstari, lakini imekuwa tofauti. Kwa maana toka mdogo wako hatambue kwa mimi namuhitaji kimahusiano, ama umemjulisha kwa mimi namuhitaji nimuoe, amebadilika, amekuwa ni mwanamke wa kunichukia kiasi kwamba hata salamu yangu hataki,
Ah, ile siri ya familia inavaa nguo ya nani? Nguo gani?
Kwa hiyo familia ina sehemu. Yaani unanichanganya mambo familia, sijui siri za familia, nataka nijue. Kama binadamu ana sehemu za siri.
Yeah.
Kwa hiyo familia ina siri na ina sehemu ya siri familia.
Sababu inabidi tuwaulize wale siri za familia.
Siri ya nini maana yake? Tuulize hao, wao wanasemaje huko?
Ah, watu tukiwauliza tunaweza tukawapata. Wanaweza katugea jibu.
Tunapatikana. Sio wapo kwenye wapi? Sasa hivi wako kwenye festival.
Ah, wapo mambo ya festival.
Wapo,
Kwa twende kwenye ma festival tunawauliza.
Amba festival. Tunauliza hivi siri za familia zina shida gani? Maana washapiga piga sana masiri kibao.
Ah, asante Mungu leo na ujamaa kidogo tunaelewana. Sasa nisikilize ndugu yangu.
Ukitaka tusionane pia inawezekana. Unatakaje?
sura yangu pia kuiona hivi hataki. Sasa unaniahidi nini katika nafasi kama hiyo? Ingalikuwa ni wewe ni kama kaka.
Asmi Washe, kwanza nikushukuru kwa moyo wako wa uvumilivu na nikushukuru kwa moyo wako ulionao wa kuzidi kumpenda mdogo wangu. Mdogo wangu nimemkalisha chini na nimeongea naye, lakini amenikatalia. Ila yote na yote niachie mimi, nitajua jinsi gani ya kuweza kuyaweka mambo sawa.
Basi.
Unataka ngumi?
Basi.
Basi tusielewane.
Ah, basi tuelewane, tuelewane ndugu yangu. Wewe ndugu yangu basi tuelewane ndugu yangu.
Mkipendelea afu kusimama na mimi ujue brandi.
Sawa.
Mdau nataka nikikoa shenda zangu kuvesha.
Sawa kaka Blanti.
Ongea.
Haya ndugu yangu, bwana mimi ndugu yako. Sawa. Bado nina swala langu lile lile. Sijui kama unanielewa. Swala langu mimi kaka J tunafanyaje? Mimi bado siku ile hatujafikia mwafaka. Sijui nimchukue mke wangu nimlete kwako. Maana yake nini sasa? Hii ni I make sense.
Nilitaka nipime. Unajua zamani kulikuwa na mjumbe mmoja. Ukipeleka kesi yako wewe na mkeo mfano, mnaenda kuelezea kama mmegombana. Oh, anakuambia sasa sikiza kijana, naomba mke wako akae hapa siku mbili tatu tutakuja kumchukua. Lipumbavu ambalo halina akili linamwacha mke wake. Anakuja kweli akiacho pale kitu kinachoendelea. Ndio nilitaka nikupime una akili.
Ah, huyo mjumbe kama mimi.
Yule ni mdogo wangu.
Sasa wewe ni nani na kwamba mimi nina moyo wa uvumilivu kiasi hicho? Afu cha pili, huo ni moyo wa design gani? Hata kama nitakuwa na moyo wa uvumilivu, iko chuma chenyewe kinaweka kutu, mimi nina moyo wa design gani kuvumilia kiasi hicho? Ahadi yako na vitendo vyako vimeenda tofauti. Lakini mimi naomba uniambie tu ukweli. Kama haiwezekani, nitafute njia nyingine ya kulimaliza hili jambo.
Huyo mjumbe wewe. Mjumbe wewe kama mimi yani. Mimi bwana, kuna siku ukiniacha tu na mke wako imo. Mimi mke yoyote yule imo. Kwa hiyo wewe mjumbe kama mimi.
Wewe ondoka. Kwani hujaona mtu akutolea mfano?
Okay, poa. Sasa ndugu yangu tunafanyaje na swala ndio nishakuelekeza kama hiyo.
Cha kufanya unataka kufanya na nani? Na mkeo?
Sina wewe ndugu yangu, wewe ndio kaka mkubwa kwenye familia.
Sasa unauliza cha kufanya nini sasa?
Nimekuletea tatizo.
Yaani cha
Bwana, mimi nishakunyenyekea sana, nishakubembeleza sana. Nataka unipe mwafaka. Nazungumza sasa kama mdogo wako kwenye familia. Vipi mzee?
Foka, sikia. Mimi mwenyewe nina shida nayo ndugu yako.
Wewe mwenyewe pia ni ndugu yako vile vile.
Ni ndugu yangu. Mwambie hivi je, kabla ile jua. Anaweza akanigomea afu nikajipa umomba afu asije.
Yaani kabla hajua nini?
Mwambie hivi isipite siku hizi tatu.
3 3 days.
Kuna siku ya kwanza ya kufikiria, ya leo ni ya kumpelekea ujumbe. Ya kesho ni kufikiria, ya kesho kutwa ni kutenda.
Ah.
Zisipite siku tatu ajaja kwangu. Nataka nionane naye tit for tat. 2 years. I need to speak with there, okay?
Sasa hapo unapomuita kwenye jambo hapo la kumwambia, hakikisha unampanga kabisa. Yule mke wangu pale ndani aishi kwa amani, asimpempe mafumbo. Naogea zawadi ya mtungi kubwa.
Najua Maana ni mara nyingi sana umekuwa ukinifuata na mara nyingi sana umekuwa ukimfuatilia mdogo wangu. Hujakata tamaa mpaka hadi hivi leo. Najua bado unampenda mdogo wangu. Na wahenga walisema haraka haraka haina baraka.
Na polepole utachelewa kufika safari yako.
Wewe usiniambie.
Haki ya Mungu, yani kama mke wangu akiishi kwa amani pale, nakogea mtu
Asa sikia, anaishi kwa amani, anaishi kwa je? Wewe unanichanganya wewe.
kwa amani.
Anaishi kwa amani. Kwa hiyo pale kumbe hata je anaishi kwa amani.
Wewe fanya hivyo. Mimi naenda kumwambia sasa hivi, nampelekeza taarifa zako.
Sasa muite na Amani aje kwenye hicho kikao ambacho je atakuwepo. Ninapoongea na Jay, mke wako tumchukue aende kwa Amani ili kusudi hata Jay ajue.
Hapa unaongea sana, utapata buyu moja.
Ah basi. Shakuelewa. Unataka mke wako awe na furaha.
Haina furaha.
Wewe unatanguliza hizi.
Na hapo mnazima inaanza kutoa rushwa.
Hapa napiga minazi mmoja.
Hapo acha nimwage shemeji.
Ah, kuna rege, pita hivi. Huko.
Ah, ninamwaga tu shemeji.
Huku. Wewe shika hela yako, usinichukue mimi maskini.
Ah, tulia tulia. Namwaga shemeji.
Ah, basi usichelewe basi.
Hapo.
Haya.
Halo?
Halo?
Mama shikamoo.
Halo?
Mama shikamoo.
Sikiliza, nisikilize je? Naomba unisikilize vizuri.
Naam.
Sina haja ya salamu yako. Nimekwambia nakuja. Umenisikia? Umekiuka nilichokwambia.
Sasa mama kuna haja gani ya wewe kuja mama?
Wewe mtoto. Una haja gani ya kuja?
Ndio najua huko.
Nilikuwa na kikao na nisikilize, nilikuwa na kikao na familia yangu. Na nikakwambia usimzike wewe ndugu yako. Lakini wewe ukachukua madaraka la kunikiuka mimi ukafanya unavyotaka wewe. Tunaelewa vizuri?
Lakini mama, mtu tayari alishatangulia mbele za haki, ana haki ya kustiriwa, tusimzike kivipi mamangu?
Nasemaje? Nasemaje? Atangulie asitangulie, mimi nakuja. Ungemwacha hata aoze atekefunza. Ushanielewa vizuri eh?
Sasa mama, kuna haja gani ya wewe kuja?
Mimi ni mzazi. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto na kuuliza? Na ulikuwa na haraka gani kuchukua mamlaka ya kumzika? Nimesema nakuja.
Umesikia chochote?
Ndio.
Kipi?
Si hicho unachoniambia. Si umeniuliza nimesikia chochote? Ndio nimesikia.
Sawa. Una shida gani?
Nimerudi, nimekutafuta ndani huko kote haupo. Swala langu mimi ni moja. Kaka ana kikao na wewe. Kaka Mbembe kasema yani zisipite siku tatu, 3 days ago. Zisije zikapita bila kwenda kwake kumalizana naye kwenye kikao. Anakuhitaji na maanisha.
Na vipi kama nina mambo yangu ya kufanya?
Mambo yako ya kufanya. Kwani yeye hana mambo yake ya kufanya? Yeye mwenyewe ana mambo yake kibao, chungu mzima ameacha. Kusimamia maviwanja aliyoacha mama, baba, kila kitu anayo. Mbona yeye anayaacha anakuhitaji wewe?
Oh. Nisikilize bwana mdogo. Huyo kakako nilimuita hapa aje nyumbani kuishi hapa akanipinga. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwake hata siku moja. Namwambie akiwa na shida na mimi anabidi yeye ndo anitafute mimi, sio mimi nimfuate yeye. Nadhani umenielewa.
Jamaa vipi hili? Yaani kama ndo lingekuwa ninaishi kule India kule, lingekuwa linaitwa Mishpuri.
Wewe mbwa. Una sura yangu afu una akili bubu. Unakuwaje na sura ya mjanja afu wewe bubu akili una bubu, unaniaibisha bubu. Hivi wewe hapo nadhani taarifa zangu unazo.
Majibu ya swali lako anayo mdogo wako.
Jamani, wewe Tairani. Mimi niko na wewe hapo na baba za mdogo wako. Mdogo wangu kitu gani bobu? Unafikiri mamangu ana akili kunitanguliza mimi nikawa kwanza?
Kuna wakati nilikuita nyumbani kwangu wewe haukutaka kuja. Sasa mimi nije kwako kufanya nini?
Wewe Tairani, ni wewe unataka mimi kunielewa bobu? Mimi nilikataa kuja kwako, kuja kuishi kwako bobu. Mimi nimekuita kwenye mazungumzo. Na mazungumzo na wewe mpumbavu. Sijui unanichukuliaje bobu. Unanielewa unielewi? Wewe mbwa.
Wewe sio kuniua mimi. Ungetafuta mali kwa jasho lako. Sasa hivi usingekuwa unateseka kiasi hiki. Haya. Hizo mali zinakusaidia nini? Ila sawa. Ngoja tuone.
Umehitaji kuzungumza na mimi. Na nyumbani kwako mimi siwezi kwenda hata siku moja. Kwa yale mazungumzo ambayo unahitaji tukazungumze nyumbani kwako, tunaweza tukazungumza hata hapa kwa sababu ni sehemu nzuri pia.
Wewe nisikize bobu, wewe nisikize. Tatizo lako mbwa, nishakuona. Unataka kunipanda kichwani bila ngazi. Hivyo vihela hela vyako bobu visikupe kichwa. Hivyo unajionaje bobu kuvaa mikoti bobu, unajikuta kama vile bobu wewe ndo mwenye hela, ndo tunyime sisi amani au sio bobu? Sasa nikupe siri moja wewe mbwa. Muulize mama, mimi wakati niko tumboni kwa mama nilimiliki hela. Alafu wakati nipo tumboni kwa mama nilisikia oh, biashara sijui ya figo. Kipindi nataka kuzaliwa mimi nilikuwa niko tumboni pale naona kabisa kuna figo hiyo hapo. Nikataka nichoroka na figo ya bibi mkubwa, ningekuja kupiga hela ningekuwa na hela nyingi bobu. Usione nimekaa hivi kimya bobu, ukanichukua mimi mandazi. Alafu usione nimekaa hivyo kwa unaweza ukanipanda mimi kichwani bila ngazi bobu.
Leo ndo nimekumbuka ule msemo wa wahenga waliosema kwamba siku zote anayoanza havumi, ila anayemaliza ndio anayevuma. Kwa sababu kuna siku mimi nilikuhitaji wewe na mke wako mje muishi nyumbani kwangu, na nilimtuma mdogo wangu. Lakini mwisho wa siku kejeli zako, majibu yako ya kashfa niliyapata kupitia mdogo wangu. Sasa kama wewe hukuhitaji kuja nyumbani kwangu, mimi nije kwako kufanya nini?
Oya, unisikize mbwa. Nisikize wewe mbwa. Ngoja nije kwenye point. Dogo anakuja ananipangilia kodi. Maneno yako nayapata. Nakupangilia kodi, nimekuita unamjibu dogo ovyo. Umenisoma bubu. Alafu dogo namnyanyasaje bubu kwako bubu? Una nyumba bubu, mwenye nyumba kobe bubu. Popote pale anatembea na nyumba yake bubu. Wewe unamnyanyasa dogo, yuko na demu yako unamletea pilika pilika bubu, vipi mpaka show bubu. Wewe kama mchoka dogo si unasema bubu, mimi kakake nipo bubu, wewe vipi bubu?
Oya brother, sitaji makelele. Naona hichi kikao kimefikia mwisho sasa, kwa sababu sioni cha maana ambacho kimefanya mimi na wewe tukutane tuzungumze hivi.
Naondoka. Ah, kuna deko haya. Ninaondoka. Hey. Mungu arehemu. Mwenyezi Mungu, kwa nini kile kitengo cha Israeli ukanipa mimi siku moja tu? Kuna deki mimi nauoa wote ambao wananileta kiburi. Mungu, jamani watu wengine
Kafara.
Ni nani aliyekupa mamlaka ya kufunga duka?
Unasemaje wewe?
Nisikilize nikwambie, katika pilika pilika zangu za usiku nilichelewa kwenda kuwanga. Wanga wenzangu wakanipitia. Walivyonipitia wakanipa ugonjwa mmoja unaitwa antibiotic sex, sexual intercourse. Nitoke.
Kwa utamu gani? Sina upata hata kwa sabuni. Wife eti sabuni uongo bana. Nitakuwa nimekuchiti nikisema hivyo. Utamu gani? Sina upata hata kwa wife.
Kwanza maajabu ya Musa popo kanyia mbingu.
Amna.
Yaani we mwanaume leo ndo umewahi kurudi.
We ngoja kwanza. Maajabu ya Musa, popo kanya mbingu. Mbingu popo kanya wapi? Mbingu sijua.
Kwenye mawingu au mbingu hivi? Una nidhamu sasa hivi bobu au sio? Kwa hiyo wewe una nidhamu, unaangalia popa kinya mbingu bobu. Kwa mfano anayeingia mbingu ni popa kiume bobu. Sumenichiti bobu. Sumenichiti bobu, imekaaje hiyo? Wewe nitakuchenchia bobu.
Sexually, ugonjwa ambao unaotaota vipele. Umeona nilivyo usoni? Look at me this. You know? Sasa nisikilize kwa makini. Hapa nataka pesa. Kama sio 200,000 basi ni 100,000. Unipe hiyo pesa niende kwa mganga wangu mkuu.
Wangekuua kabisa wakumalize. Maana huna faida.
Una akili timamu?
Yaani mimi nitoe 100,000, 200,000 za bosi wangu nikupe wewe.
Sasa kumbe nini?
Yaani mtu kama kabisa ndio pesa nakupa wewe. Kwa mipango ipi?
Mimi ni Sasa nisikilize. Yule ni kakaangu. Unapomuona blaza kama umeniona mimi, naona na blaza ni bosi wako na mimi pia ni bosi wako, niheshimu basi ninapokupa maamuzi yangu.
Niambie uko utokako kwanza.
Nataka nikupe ratiba nzima mke wangu. Hapo unapoona nimevurugwa, kuna wapuzi wamenivuruga mke wangu, acha tu. Nimetoka hapa asubuhi, nimeenda kumnywea pacha J. Nimemtundikia mitungi, nimemtundikia minazi. Nataka nikamchane kwa sababu uchungu kuna baadhi ya vitu aliniletea. Lakini kufika pale mke wangu sina ndugu na mke wangu haki ya Mungu anapia kwenye shingo yako, mimi sina ndugu mke wangu. Ndugu yangu mimi ananipanda kichwani bobu. Ananijibu anavyojisikia kwa dada mke wangu. Hivi kweli mimi na ndugu bobu? Natamani kulia mke wangu.
Nisikilize nikwambie uchungu. Sina mamlaka ya bosi, sina maagizo ya bosi kwamba nitoe pesa nikupe wewe. Kwa hiyo pesa upati.
Sasa nisikilize kwa makini. Yule bosi wako nailingia, ipo siku atadanja. Akisha danja, mimi ndo nitakuwa mmiliki wa zile mali zake zote. Tuone kama utakaa dukani.
Hainihusu.
Kuhusu. Na mkwala wote nilokuchimba vipi unanipa hiyo hela uni?
Niache bwana, unanipotezea muda tu hapa.
Fanani naye wewe unanijua mimi. Nenda basi.
Ndiyo naenda.
Nenda.
Tatizo pombe mume wangu. Wadogo zako hawezi kukuheshimu ng'o.
Mtu mwingine ili akuheshimu lazima umnywee mipombe. Ukienda pale unambwatia, unabwata unapotaka. Nimebwata kuna deka afu unataka kuniletea dharau. Asa mwenzake mimi naweza kumpa razi. Nampa razi anakufa ule mbwa.
Haya basi mume wangu, yaishe. Nenda pale ndani mezani nimekuandalia chakula, mimi natoka naenda hapo mara moja.
Unatoka wewe mbwa ni na ngoma gani? Au unatokaje? Niambie, natokaje? Umekuwa funda bubu, unatoka wapi? Unaenda wapi? Wewe sikia. Nimekuja mitungi bubu imepanda hapa. Shuka chini bubu. Oya ndani bubu.
Nakuja mume wangu naenda.
Wewe mbwa ni yes.
Bosi, unaona toka kule na kuita naona unisikie. Uko sawa kweli?
Niko sawa, zungumza ambacho kimekufanya unifuate hapa.
Sawa bosi, samahani kwa hili. Na ni kwamba nilikutana na uchungu njiani. Lakini nilivyokutana na uchungu, madai yake anasema kwamba alienda ofisini akanikosa. Na mimi niliwahi kufunga ofisi ili niende benki kupeleka pesa. Sasa nilivyokutana naye uchungu, akanielezea kwamba anahitaji pesa. Na mimi nimeshindwa kumpa kwa sababu sijapata maagizo kutoka kwako. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunakimbizana toka huku na kuita bosi bosi, nimeona unisikie. Nilikuwa nataka nikuelezee hili, je, ni kweli kuhusu zile pesa ama la?
Asma,
Naam bosi.
kila wakati huwa nakuambia kwamba utaratibu wote wa kutoa pesa ni lazima upokee maagizo kutoka kwangu. Kwa hiyo ulichokifanya hujakosea. Haijalishi nani atakuja pale, awe mama yangu mzazi, awe baba yangu, awe ndugu yangu yoyote yule. Kama mimi sijatoa maagizo ya pesa kutoka, basi naomba pesa yote sije katoka.
Sawa bosi, nimekuelewa. Kwa hiyo zile pesa nizipeleke benki kama kawaida.
Fanya kama utaratibu unavyohitaji.
Haya, samahani kwa usumbufu, ni hilo tu.
Siku njema.
Kazi njema pia.
Eh.
Hapa mama anataka kuja, kaka Jay anazuia. Ameniita kabisa anajilimbwaza.
Kuna dakika katika kitu ulichoharibu ni kutaja hiyo jina ya mbwa mwenzio.
Mbwa yupi sasa?
Huu Snoop Dogg J J J anajifanya eti yo anavaa mkoti mmoja kudadeka anajifanya hela bwana, hela bobu bwana, hela bobu. Watu kuna watu wenye hela bobu.
Asa hapo ni Snoop Dogg Dogg au J?
J Dog Dog mbwa.
Ah, kwa ni J Dogg Dogg.
Naomba kwenye kikao hichi bobu, sitaki unijumuisha na ndugu zako. Na hapa nilipo naanza kutafuta ndugu wapya. Mimi na mke wangu na wengine naenda kusaka huko bobu, natafuta ndugu wengine bobu. Ndugu gani bobu? Nalala naamka bobu na mapele bobu.
Ah.
Madoti doti bobu.
Ah.
Ndugu mnalogana wenyewe kwa wenyewe.
Ah.
Takataa.
Ah. Ah.
Ah.
Sasa hujui historia ya hiki. Hujui.
Hivi.
Laiti kama ungejua usingezungumza hivyo.
Ah, naongea.
Mimi mwanga mwenzie.
Hasa kama mwanga bwana usiku unatafuta tochi bobu.
Atafuti tochi. Asa wale wanga ni wale nguo. Kwa sababu mimi na nguvu za ziada wakaniomba nikakataa, wakaja wakanipitia na upepo.
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa ya siku.
Safi. Vipi uko toka?
Kutoka kwa salama.
Ah, shoga yangu siku hizi unapendeza.
Hasa napendeza nini Aisha? Hivi kweli?
Ya Mungu unapendeza. Kwani ndo ulivyotoka kwenu? Umependeza.
Aya basi sawa, kwa mtazamo wako napendeza. Sawa.
Shoga yangu mzuri, mimi natamani kuja huko kwa Jay, lakini mume wangu hataki hata kusikia wala kuona.
Bwana, msikilize mmeo.
Kwani nyinyi mnalala nje kule kwenu?
Ah, ndio hivyo hivyo utakavyojua wewe.
Ah.
Eh.
Bwana sikiza, habari za ndugu zako sitaki. Anakuja aje, aje hasije. Baridi. Huyo je ndo kuja kumuona kwangu pale na mkata miguu. Sitaki.
Ah, sawa.
Ukinitaka kunileta taarifa za Jay bobu, tunagombana.
Ah, afu usi nimekuzogesha. Hii bare.
Nini? Bare mpaka kifuani bobu na bare mpaka huku bobu.
Mpaka huku.
Ona bare.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Aka. Mumeo na Jay si ndugu wale?
Ndiyo.
Wenda namjua vizuri. Yaani nikwambie mimi mwezio toka nimefika pale kwa Jay. Siku ni hizo tabasamu na hesabu. Yaani asipokuwepo mume wangu uchungu sifungue hata mdomo.
Makubwa.
Sawa, maana mimi niko napita zangu.
Ah, karibu mimi nachota zangu maji hapa nielekee nyumbani.
Ah, basi msalimie shemeji.
Ah, na wewe pia.
Kwa nini umeniua? Kisa tamaa pesa, mali, ndio naamua kumuua mdogo wako? Aya, umeniua mimi, mfaidika na nini? Hizo mali zinakusaidia nini? Zaidi ya kuteseka. Haulali, hauna furaha, kila muda unaniwaza mimi. Nikwambie kitu kimoja. Kaka, ambao tulivyokuwa tunaishi nyumbani tulikuwa tunapendana. Ulikuwa unanipenda, nilikuwa nakupenda. Au kukupenda kwangu ndio imekuwa shobo mpaka unaniua mimi. Nikwambie kitu kingine. Unajua kwa nini mama alikuwa ananipenda sana mimi? Mimi mama aliniandaa kabla ya yote. Ndio maana leo unaniona mimi nakutesa. Kaka je, ulichokifanya umefanya makosa sana. Wewe sio kuniua mimi. Ungetafuta mali kwa jasho lako. Sasa hivi usingekuwa unateseka kiasi hiki. Haya. Hizo mali zinakusaidia nini? Ila sawa. Ngoja tuone. Kwa nini umeniua? Kisa tamaa pesa, mali, ndio naamua kumuua mdogo wako? Aya, umeniua mimi, mfaidika na nini? Hizo mali zinakusaidia nini? Zaidi ya kuteseka. Haulali, hauna furaha, Kila muda unaniwaza mimi. Nikwambie kitu kimoja. Kaka, mbona tulivyokuwa tunaishi nyumbani tulikuwa tunapendana. Ulikuwa unanipenda, nilikuwa nakupenda. Au kukupenda kwangu ndio imekuwa shobo mpaka unaniua mimi. Nikwambie kitu kingine. Unajua kwa nini mama alikuwa ananipenda sana mimi? Mimi mama aliniandaa kabla ya yote. Ndio maana leo unaniona mimi nakutesa. Kaka je, ulichokifanya umefanya makosa sana. Wewe sio kuniua mimi. Ungetafuta mali kwa jasho lako. Sasa hivi usingekuwa unateseka kiasi hiki. Haya. Hizo mali zinakusaidia nini? Ila sawa. Ngoja tuone.
Uchungu. Uchungu. Uchungu.
Umefika saa ngapi?
Yaani nakuita uchungu uchungu uitike. Yaani nini shida? Unawaza nini? Mbona kama una mawazo?
Mawazo lazima.
Ehe, unawaza nini?
Mamangu amenipigia simu kuwa anahitaji kuja nyumbani kwangu. Kusema kweli mimi bado sijakubaliana na ujio wake. Lakini kila nikimgomea yeye analazimisha sana, anahitaji kuja huku.
Vingi tu. Nawaza vingi sana. Hususan familia yangu.
Imefanya nini tena familia yako?
Mi bado kuna vitu sivielewi.
Vitu gani?
Mara niote ndoto za ajabu. Mara blaza na blaza hawapendani. Mara kaka Jay kukataa mama asije wakati mtu msiba ni wa mwanae. Yaani kuna vitu vinanichanganya changanya changanya, sielewi sielewi sielewi.
Nimeshindwa cha kufanya cha kuweza kusitisha hiyo safari.
Jay, mama yako hapaswi kuja huku. Na akija huku unaenda kuharibu. Kumbuka dhamira yake tunaijua vizuri. Unaenda kuharibu katika chama. Hatutakuelewa.
Mara wewe hapo mimba kutoka. Yaani toka ni visanga visanga. Yaani toka kifo cha Dizo ni visanga visanga, fulu kushane visanga. Yaani mpera mpera vimejaa.
Kwa ndio hicho unachokiwaza.
Lazima niwe katika mudi ya mawazo.
Siku nyingine ukikutwa na mawazo nishirikishe.
Unamaanisha nini sasa kusema hivyo?
Nina wazo.
Wazua.
Kuna sehemu nataka nikupeleke.
Wapi? Sehemu wanaotoa ushauri na saha.
Nataka tuende kwa mganga.
Nataka tuende kwa mganga. Wewe unaona mimi nimekaa kizembe?
Asa hapo unachodharau nini sasa?
Nakuuliza, unavyoniona unaniona mimi nimekaa kizembe? Mi fighter. Tena mimi ni fighter wa kufight kila eneo nikikuta kibanda kina mlango mwekundu, yani kina kanzu nyekundu, najua hapa kwa mganga lazima niingie, nimjue mganga huyo. Yani mganga yote Tanzania mpaka wale wa Insta wale, bibi fulani, bibi Fatuma, fanya hivi na hivi, wale wote sha follow. Lazima ukute pale utakuta Uchungu OG following bibi Fatuma nani mganga.
Wewe ujanja wako wote bado kuna mganga umjui, kuna mganga ni kiboko ujue.
Kiboko.
We nisikilize. Nataka nikupeleke pale. Yaani shida zako zote anazimaliza.
Huyo mganga anapatikana. Ha! Yaani kunitoa kote kule analeta kwa huyu mganga. Mimi sinamjua kabisa huyu mganga huyu. Au umjui kwa jina unikutajie jina? Huyu si mganga Juma huyu.
Wewe unamjulia wapi wewe?
Nimjulie wapi? Huyu anaitwa mganga Juma. Mimi nikikueleza kitu huo unanikalili na huo unanielewa kwenye akili yangu. Na ndio maana mwanaume siku zote kagewa kichwa, vichwa vya kufikiria.
Sawa. Hebu tulia tueleze shida zetu.
Unanicheka?
Ndiyo nakucheka. Nakucheka.
Wewe unamjua umjui? Tulia.
Tulia kijana. Unabonga sana. Mwisho utakuja kutibua mizimu bure kijana.
Bonga chaneli.
Tatizo lako limefika na hapa linatatuliwa. Sijui unanielewa?
Au sio? Umeona mikwala yake?
Tajia majina matatu ya kaka yako. Namaliza tatizo hapa.
Haya.
Taja jina.
Sasa ninapokutajia lako ushindi. J Joseph Kinduka.
J mtoto mdogo. Toka! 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 Toka!
Kucheka sababu nahangaika sana. Tena sana.
Ah, na maana mimi nahangaika.
Tena sana.
Basi sawa. Ngoja inyeshe tuone wapi panavuja.
Asa umeona ile pozi ile? Yaani ile pozi pale siku ile natoka kwa yule mganga wako ilikuwa vile vile. Yaani pale mganga kashampigia simu, eh bwana pale wamekuja tena. Sijui unaelewa? Kwa hiyo pale kashajua kila kitu. Anyway, ukibisha tumsogelee uone. Lazima atatuliza ametoka kwa mganga tu tu.
Bwana ajui. Kaka pale amepumzika tu yule.
Ajui. Baba mimi ndo namjua yule na mimi ndo kila kitu. Yaani nakueleza. Wewe bado uamini.
Hem, twende tuone.
Kama bado uamini jichanganye. Wenzako sasa wanaume tumegewa vichwa hivyo. Kikishindwa nampa mwingine afikirie. Twende sasa uone maajabu.
Umetoka kwa mganga tena. Ni mara ngapi nakuambia usiende kwa mganga? Ukija kurudia tena kwenda kwa mganga, nitakuua.
Ukirudia tena kunishawishi kwenda kwa mganga, nitakuua.
Mimi nitaka hapa maji hapa. Nioge. Mwanamke mwenyewe hata sijui koje jamani.
Kaka Mbembe.
Ah, hii live kuna degi Eastern hii live. Afu mwanangu riziki mwanangu nakufa afu riziki mwanangu. Yaani uko serious kutisha watu bobu wewe.
Ah, usihangaike sana, maji nishakuandalia bafuni.
Wewe koma wewe mbwa, wewe koma wewe.
Nimekuita hapa. Nataka nikupe taarifa. Taarifa hizi lakini kwa upande wangu nimeona kama sio nzuri kwa sababu hazina maana yoyote.
Msiba.
Mamako anahitaji kuja.
Wewe mke wangu. Haya mimi mkeo.
Usiogope wala usiwe na wasiwasi.
Mara ya pili unanitokea tokea. Oya waifu. Waifu. Njoo one na wewe kuna deki mume wako ashakuwa
Kuna nini mume wangu?
Ah, kuna deki hapo.
Kuna nini?
Naota. Hebu panua.
Hebu acha ujinga wako.
Panua. Panua jicho bobu nihakikishe.
Kuna nini?
Sema lembo bwana nitokea tokea bobu eti mlangoni afanana beto anipelekee maji ya kuoga ndani bobu. Mwenyezi Mungu sijui mimi ananipima na nini jamani. Dizo bobu.
Mbona mimi simuoni pale?
Lakini mimi sioni umuhimu wa yeye kutaka kuja na analazimisha sana aweze kufika huko.
Ngoja kwanza nikukatishe kwanza. Mama anataka kuja, ni jambo la kufurahia, hatujamuona miaka mingi. Leo nataka kuniambia ni jambo sio la kufurahisha, kwa nini?
Anakuja kufanyaje?
Mimi mwenyewe simuoni, ila nimemuona alikuwa hapo mlangoni Bobu Dizo. Hapo mlangoni hapo. Amekaa zake tu, oh brother, nataka nikuwekee maji ya kuoga, eti niwekee maji ya kuoga mimi. Huyo mtoto mpumbavu eh. Hayuko ujiriwe, ameenda kumfundisha tabia mbaya huko. Kafa ameenda kujifunza mambo ya ufirauni. Mimi ningemshona.
Ila mume wangu wewe umechanganyikiwa kweli. Huyo Dizo tumemzika tangu mwezi uliopita. Wewe ukamuone leo. Hivyo nini tena?
Hivyo mwanamke, wewe nakuuliza kitu kimoja. Hivi kwa nini unaweza kunielewa mimi? Alafu kila siku na akili zako za kipumbavu unaisingizia pombe. Hapo utasema oh sijui mmeelewa sijui pombe. Nisikiza kwa makini wewe mbwa. Hata siku nakuoa mimi nilikuwa nimeelewa. Siku ya kwanza nakuona na kutongoza. Nimepiga minazi yangu kichwani nikakutazama nikasema mbona kama ningifaa bubu. Mimi ni yani ndio nikakuoa.
Jamani, mwanae amefariki, ana huzuni na mwanae. Lazima aje aangalie hata kaburi la mwanae liko wapi, alione. Aenzi msiba wa mwanae kipenzi.
Kwa nini akuje siku ya msiba alafu anatakaje leo wakati mazishi yashapita muda mrefu?
Jibu liko wazi, yuko mbali. Alikuwa mbali na alikuwa kikazi. Amekuja anakuja kwa sababu ya kuenzi kaburi la mtoto wake. Jibu liko wazi, pigia tiki mstari huo. Haya, unataka ulize swali gani lingine?
Yaani nikiwa sijalewa nakuonaje? Sije nakuona kama takataka hivi bubu. Kwa pombe ndio ile kuweka hapa ndani, acha kusingizia pombe bubu. Ndizo nimemuona hapo na nibisha nini sasa?
Sasa mimi mume wangu simuoni pale.
Hata mimi simuoni hivyo hivyo, sijui imekuwa kwaje. Sielewi mauzauza, sijui manunua nunua.
Ila mume wangu umechanganyikiwa, punguza kunywa pombe eh.
Nakwambia sawa, nitapunguza kunywa pombe ila nawe nitakupunguza. Niwekee maji nikaoge. Alafu naomba maji ukiniwekea hapa tafuta kibeseni. Kuna nyimbo moja niliona ya Mabongo Flava. Mbosso kama sikosei, Mbosso anaogeshwa kwenye karai. Hicho choo kishakuwa na nuksi, siogi huku ndani bobu. Andaa karai niogeshe.
Sio niandae karai. Hivi wewe unavyofikiria hao watoto wako kesho akija wakuite baba na mipombe hiyo wewe?
Wewe mpumbavu ni nani hata shangazi, kwani nini bobu? Kwani lazima uniite baba bobu? Hapo mtoto gani? Nishakwambia ukitaka kuzaa bobu jitegemee. Sina mpango wa kuzaa. Achana na mimi. Wewe ni zeni.
Alafu unasema nina mume nimeolewa. Mume wenyewe wewe makelele kila siku.
Ondoka, achika. Mimi mwenzako siringishiwi mwanamke bobu. Alafu mimi sio mshamba wa ndoa bobu. Ukiondoka na wa mtu yote. Na mademu kibao ubanda bobu, usinichanganye bobu.
Alishindwa kuja wakati wa msiba kwa sababu yuko mbali. Msiba umeshapita, anakuja kufanyaje baadaye aendelee na shughuli zake?
Aendelee na shughuli zake wapi? Wewe ungeweza. Wewe ungeweza na kuuliza mwanao afi. Sio mwanao, maana tufanye hata mke wako, wewe ungeweza.
Nadhani utaki kunielewa. Ila mimi binafsi siwezi kurizia hata mara moja mamangu atue mguu wake aje huko. Na kama atafika bila ridhaa yangu mimi, basi nyumbani kwangu simtaki aje.
Niliwaambia kina Kabati wenyewe wakulungwa bana wazee, msinipe uchawi mimi mwenzenu, mimi roho yangu mbaya. Oh, chukua tu risi, mrisi babu yako, mrisi na bibi yako. Sasa mimi nakwambiaje? Yaani hakuna mtu ambaye atapita anga zangu atapumua.
Na najua kila baya lolote linaloendelea juu yako nalijua.
Hivi ungempa yule mzee hata kwa mara moja, ungepungukiwa na nini kwenye mwili wako?
Tembea kijiji kizima hichi, mtaa mzima, uliza mzee Kabati anakataliwa na mwanamke.
Unasema uko pamoja na mimi, unamaanisha kwamba mrudi nyumbani tuishi wote, si ndio mke wangu?
Sasa hebu nipe kimoja hapo nichangamshe meno kijana wangu.
Naomba hela.
Si nilikukataza kujua wewe?
Kwa hiyo mwanangu anatembea huko mtaani kote. Hizo ndo karanga anazouza.
Muende kwa mganga yule.
Nakula jeuri yako. Naitwa mzee kijana muuza karanga. Nauza karanga. Chungulia kidogo. Unakaa chini ya miguu yangu afu nichungulie.
Usimpe tu yule mzee. Kwani ukimpa anaondoka nacho?
Mimi hakuna kitu ambacho nitakitaka, yani so dem tu.
Mimi mtu yote nikimtaka, hata nikimtaka tu afe tu basi, afe tu basi tupate msiba kwenye hichi kijiji, kwa sababu napenda misiba kuliko kitu chochote kile.
Huwezi ukafanya hivyo mume wangu.
Kwa nini?
Huwezi kunikumbatia.
Kafara ha, ha, mizimu inanichuza njozi za kufa. Ah, ah, ah. Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema, laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga. Na kesha nawaza kufikiri nani kanipoza nifanye hili, chanzo ni mganga. Kafara, ah, kafara, ah, nani mauzauza yatina juza, ah, kafara, ah, kafara, ah.
Mama. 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 Nisaidie mama. Ni mimi Dizo mama. Mimi sijafa mama, naomba nisaidie. Nisaidie mama.
Nakusaidia mwanangu, yataisha. Kama sio mipango ya Mwenyezi Mungu, ni binadamu, yataisha.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani soni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema, laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga.
Umeona kichupa? Sina haja ya salamu yako. Nisikilize vyema. Najua mpaka katibu kuniona mimi umestuka sana. Eh?
Hapana. Niko sawa.
Sasa nisikilize. Naomba kaburi la mtoto wangu ukalifukue. Mwanangu, si ndio? Wewe na ndugu yako, si ndio?
Sasa inawezekanaje? Kufua kaburi inawezekana vipi?
Itawezekana. Je, usichezee akili yangu. Mimi si ndo mzazi na mimi ndo natoa amri. Nataka akafukuliwe Dizo.
Lakini mama anakuona kama hujali sana.
Je, je, unisikilize.
Ungeingia ndani tukapumzika alafu.
Haiwezekani. Unasema haiwezekani. Sawa.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu.
Lazima afe, afe. Afe J. Afe.
Hii ndoto ina maana gani? Ina maana mama akija huku lazima mimi nitakufa. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nafsi yangu hainisukumi kabisa kumruhusu mama aje huku. Ni kipi nitafanya ili niweze kuepuka na hili? Na kwa nini baada ya kafara maisha yangu yamebadilika? Maelezo niliambiwa baada ya kufanya kafara maisha yangu yatakuwa mazuri na nitaishi vizuri, lakini upande wangu umekuwa tofauti. Ee Mungu nisaidie.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka
Mimi nataka nikushauri kitu.
Kitu gani?
Yule Asmit yule, si alikuwa anakufuatilia yule?
Asmit.
Ndio.
Yeah.
Kwani vipi, umemkubalia au bado umemkataa?
Asmit sijamkubalia. Sababu gani simpendi?
Kwa nini? Unajua nini? Kwa nini umng'ang'anie mtu ambaye amekufa? Dizo alishakufa, ni marehemu yule.
Kusema kweli, Dizo nimekubali amekufa na amepotea. Hata kama nikilia hawezi akarudi tena duniani. Kwa hiyo nimesahau kila kitu cha Dizo, ahadi zake zote tulizopanga nimezisahau. Lakini huyo Asmit mimi simpendi, sina hisia naye kiufupi.
Unajua nini Love? Yaani ni bora upende pale unapopendwa, lakini sio upende pale unapopenda wewe. Yaani ukipenda unapopenda wewe utaumizwa.
Okay sawa, tuachane nayo. Wewe ingiza tu stori zingine.
Lakini ukumbuke ushauri wangu, utakuja unikumbuke ujue.
Ah, ushauri vipi bwana? Na wewe tuachane nayo, usiongee habari zingine. Naona sasa unanivuruga na wewe.
Haya, mimi sina mengi.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu.
Wewe mbwa.
Oa mimi mbwa mwanangu.
Eh.
Wewe mwanangu, sasa nakurudishia mbwa mwenyewe, unajisikiaje?
Wewe dogo, unataka kunipanda kichwani bila ngazi au sio?
Hapa kama ukitaka kupandwa unapandwa, kwa sababu huwezi ukaniita mimi mbwa afu mimi nikawa nakuangalia tu.
Unanipanda mimi kakako, unanipanda mimi.
Kwani kupandwa sikulizia, ukilizia ni unapandwa.
Ah, kuna ile kidogo nishajifunza mambo ya ufirauni. Wewe mbwa, mimi napanda mimi.
Una sema.
Unanipanda mimi. Dogo, dogo, mimi napanda.
Basi upandwi.
Ah, mimi napanda.
Upandwi.
Mimi napanda.
Babu una force, basi tufanye unapandwa.
Ah, tuache basi tusifosiane vitu vya ajabu.
Sasa kumbe force uone.
Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Nimetoka zangu kliniki sasa hivi na mchumba hapo.
Una ujauzito?
Nani sasa?
Sasa umetoka kliniki.
Kliniki.
Eh.
Sasa wewe kwa msimamo wako ukituangalia hapa ni nani mwenye mimba hapa?
The pregnant is you.
No.
Ah, no, why baba?
Okay, listen to me that.
Okay.
Me, I'm not pregnant. But pregnant is she. She is pregnant.
Ehe. Kwa hiyo mke wako mjamzito, mwanangu unapiga mzigo. Wewe sijui kafa mtu kafa tumboni bobu, umeongeza mwingine.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo shemeji, hujafurahia mimi kuwa na mimba?
Nimefurahi kwa unanisaidia nini bobu, kwa mimi mtoto wangu ile bobu.
Maana unavyonichamba, unavyotuchamba ni kama hujafurahia mimi kuwa na mimba.
Sikia basi baridi, ehe, sikia. Wadogo. Huyo kakako. Mwambie. Tell me that me I don't have ndugu kama yeye. Sikashaniibia sura bobu. Inatosha. Sitaki undugu na nyie, nishakataa. Ukija kuniletea ombe ombe wako, sijui kakaka kafanyaje bobu, enda kwenye kuchenjie bobu hata kama una noti bobu.
Sasa nisikilize kwa makini. Kwenye hilo swala la kusema sijui namkataa ndugu yako, mimi ni washauri kitu kimoja. Kama wewe na ndugu yako mkikataana, hata kama mkinikataa mimi sasa hivi ninachoangalia ni mwanangu. Huyu mwanangu akija kuja kukua, sawa? Nina mwendo kama ndugu yangu na ndo atakuwa ndugu yangu sasa kama nyinyi mkileta ubaguzi.
Taifa mbwa, naondoka.
Sasa kwa taarifa yako namkataa baadaye na kwa Diamond.
Unamkataa?
Hapo mimi nakuabdu.
Ukimkataa mimi nitamkatocha alafu anakuharikiwa bubu.
Au sio?
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani ni mwanga naona kiza imepotea nuru.
Halo. Mama, shikamoo. Kwa hiyo mama, unataka kuniambia upo stendi ya wapi? Upo stendi ya huko unapotoka ili uje huku au stendi ya huku uje nyumbani? We bwana mama, usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia upo stendi ya hapa hapa, yani upo mjini hapa hapa? Sasa nisikilize mama wangu, usichukue boda boda nakuja mimi kama mimi sasa hivi. Yaani hapa ndo niko mitaa nyumbani, niingie ndani. Sasa naacha kwenda ndani nakuja huko kwa mamangu na kufuata. Simaanishi muda gani, usiniulize swali hilo mama, nakuja sasa hivi sio kwa nilivyokumisi. Haya.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani ni mwanga naona kiza imepotea nuru.
Unaweza kuniambia ulikuwa unazungumza na nani kwenye simu yako?
Jibu liko wazi. Mimi nilikuwa naongea na mamangu kipenzi, ambaye huyo huyo mamangu wewe pia ni mama yako. Na kwa taarifa ya mama alionipa ni kwamba ameshafika, yuko stendi. Na ndio maana nimegeuza hapa naenda zangu wapi? Stendi kumpokea maimami.
Aliyomwambia mama aje kwangu bila ruhusa yangu ni nani?
Mimi ndio nilimwambia mama. Kwa hiyo usije ukasema mama hajaja bila ruksa. Ruksa nini wakati kuna msiba ndo kaja au hujui? Wewe sikia, tusipotezeane muda. Mimi hapa nilipo ni kiguu na njia A to Z mpaka kwa maimami. Me I can let's go. And you need, you can follow me. Kiingereza hicho. We can do that by song.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Ndani ni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi, metenda kufuru. Nilitegemea chema, sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema, moyo na gudema, shimo limetema, life halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga. Na kesha nawaza kufikiri nani kanipoza nifanye hili, chanzo ni mganga. Kafara, kafara, nani mauzauza yatina juza, kafara, kafara, mizimu inanichuza njozi za kufa.
Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya Mbembe Films. Niko na
Kwa majina naitwa Frederick, ni director wa Mbembe Films. Uchungu aka. Yeah.
Tupende kuwashukuru mashabiki zetu wote ambao mlikuwa na sisi kuanzia mwanzo kabisa wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya Kafara mpaka sasa hivi tumeenda kufikia hitimisho kabisa ambao ni msimu wa kwanza. Tunawakaribisha sana katika msimu ujao.
Vile vile tunawakaribisha katika tamthilia zetu pendwa na pendwa ambazo zinafuata mbeleni. Hapo kuna Mimba ya Chizi ambazo tusha upload, kuna Mtani bado.
Mtani tayari inaruka hiyo.
Sasa kabla ya
Tunaanza kwa hapa Mtani kesho.
Mtani. Bwana, kuna dude lingine la Mtani pia litaruka. Project nyingi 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 bado.
Sana.
Cha msingi wewe usikae mbali sana na channel ya Mbembe Films.
Unaweza ukasubscribe, ukashare on notification. Pagumu hapo. Unaweza ukasubscribe, ukaturn on notification ili kusudi kila tunapoachia episode yetu ya kwanza na kuendelea, tamthilia yetu yoyote ile, content yetu yoyote ile, huwa wa kwanza kupata taarifa. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Tunasema hivi, mwendo wa maangamizi mwaka wetu, kazi inaongea.
Kitu ambacho usije ukasahau, comment yako, Komenti yako ni inatujenga, kutusaidia kusambaza linki. Pia sisi inatusaidia sisi kufika sehemu ambayo tunaitaka na nyinyi mnaitaka kama mashabiki.
Tunaitaka.
Au sio bwana? Komenti yako inanijenga. Leo comment, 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 mimi nitajua cha kubadilika.
Kama wewe hapo, wewe unatuangalia, sisi tunakupenda sana, sema wewe tu hujui. Na ndio maana hatulali, hatupumui, sisi tunaandaa kazi nzuri ili wewe hapo uendelee kutuenjoy kila siku.
Every day.
Tunakukubali wewe, huyu mwangalie huyu anatuangalia huyu. Huyu safi, tunakupenda mwenetu. Tuko pamoja, one love, one family.
Yeah.
Yaani mimi hapa ni Marekani kasoro rasta, ila rasta natumiaga za huyu hapa.
Ah, staki.
Rasta. Waonyeshe.
Staki. Ah, staki.
Wanasemaga majuto mwisho wa siku waga ni mjukuu. Nimeukoleza moto leo na waka misili ya kivu. Danisoni mwanga naona kiza imepotea nuru. Mwisho wa majanga ndo nimeongeza zambi metenda kufuru. Nilitegemea chema sikulipwa chema, mganga alichosema ni diferenti. Nimesababisha ngema moyo na gudema, shimo limetema, laifu halieleweki. Siri imeshindwa kwa siri, maliza moto kama pilipili, yani kizanga.